Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 10 ya mfungo wetu wa siku 21 kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda mwaka huu. Lakini leo ni siku ya Ijumaa ambayo pia tunaenda kwa Mungu kwa agano letu la kushukuru kwa yale mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya wiki nzima. Tunaenda kwa moyo wa shukran kama vile ambavyo Bwana alitufungulia wiki, tukawekwa wakfu kwa Bwana kwamba hii wiki iwe ni wiki ya neema na Bwana atembee pamoja nasi tukatengwe. Na leo ni siku ya Ijumaa, huwa tunaenda kwa moyo wa shukran. Na nataka nisome sasa tunapoelekea katika ibada yetu ya maombi ya shukran siku ya leo. Nataka nisome katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, nitaanza kusoma ule mstari wa 17. Maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwisho wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sasa utaendelea kusoma, lakini nataka nisimamie mahali pale ambapo Mungu, maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hiyo ni namba moja ambayo nataka tuliangalie. Halafu macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri katika urithi wa utukufu wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo namba 1 ni ufunuo, roho ya ufunuo. Bwana atupe roho ya ufunuo. Halafu na macho ya rohoni yatiwe nuru tupate kuona. Haya ni maombi ya Paulo kwa Waefeso. Akasema, mimi nawaombea sana, kila niendapo ninawaombea, lakini maombi yangu mimi, prayer point zangu namba 1, kwamba Mungu awape ninyi roho ya ufunuo, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba wanahitaji kutembea katika nguvu za Mungu, wanahitaji kumjua Mungu, na Mungu hauwezi ukapokea kitu kama hicho kitu hujaomba, na hauwezi ukaomba kama haujafunuliwa siri za ufalme, kwamba ujue unafanya nini wakati huu, ujue siri za ufalme za mambo mengi. Hata hapa sasa tunapoendelea kumshukuru Mungu, tunapotoa sadaka leo za shukrani kwa ajili ya kuimaliza wiki, tunapokuwa na maombi ya siku 21 kwa ajili ya maombi ya kumshukuru Bwana, ni roho ya ufunuo hii. Kuna mtu mmoja anafunuliwa azijue siri za ufalme, jinsi Mungu alivyo. Unaweza ukajua siri ya ufalme vile ambavyo unapoenda kwenye kushukuru nini kinatokea. Mtu mmoja akawa ananishuhudia juzi, ananiambia, mchungaji, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu biashara zangu zilikuwa haziendi kabisa. Nadhani ushuhuda sio nimeutuma jana kama sikosei. Akasema mambo yangu yalikuwa hayaendi, lakini toka nimeanza kutembea kwenye ratiba ya kujiweka wakfu Jumatatu na kushukuru siku ya Ijumaa, biashara yangu imebadilika kabisa. Sasa angalia, ni mpaka mtu mmoja afunuliwe siri ya ufalme. Ikifichwa machoni pako, utabaki tu kutembea katika hali dhaifu. Ikifichwa machoni pako, huwezi tembea kwenye ule ufunuo, manake imefichwa mpaka ifunuliwe. Ikifunuliwa ndipo utakapoziona baraka zako. Ni kama vile mtu ambaye yuko kwenye chumba chenye dhahabu nyingi, lakini kimezimwa taa, ni giza mpaka mwanga uwashwe. Ukiwashwa anaona vile vitu, tayari anaanza kutembea kwenye kuchukua zile dhahabu na mambo mengine. Utajiri wa Mungu haupimiki. Mungu amejaa utajiri. Anasema nimejaa sadaka za kafara za wanyama. Anasema nimejaa, anaongelea utoshelevu kwamba Mungu ni mtoshelevu sana. Na ili tuweze kutembea kwenye utoshelevu wa Mungu lazima tufunuliwe, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, lakini tupate roho ya ufunuo. Tufunuliwe. Nini maana ya kufunuliwa? Ujue nguvu iliyopo kwenye kutoa, Ujue nguvu iliyopo kwenye maombi, ujue nguvu iliyopo kwenye kushukuru, ujue nguvu iliyopo kwenye kusamehe, ujue nguvu iliyopo kwenye kuabudu. Zote zile unapoendelea kujua nguvu iliyopo kwenye kitu fulani, hiyo siri imefunuliwa machoni pako. Hilo jambo limewekwa wazi machoni pako. Kabla halijawekwa wazi machoni pako, huwezi pata, huwezi ona, huwezi angalia kama ni jambo la muhimu sana. Ni mfano kama vile watu wengi ambavyo huwa bado hawajafunuliwa siri ya ufalme juu ya utele wa Mungu. Unakuta mtu bado hana imani, anaambiwa toa kitu fulani ili Mungu akuachilie kitu kingine. Kuna mtu mmoja akaniambia hapa, akaniambia jana, akaniambia mchungaji, mimi nimeona bora maombi haya mfungo nitoe mwishoni tu mwa siku 21 ile ndio nije nitoe sadaka. Nikamwambia unataka baraka na wewe ubarikiwe ile siku ya 21, ama unataka kubarikiwa leo? Akasema mimi nataka nibarikiwe kila siku. Nikamwambia sasa kama unataka kubarikiwa kila siku, toa kila siku. Haujajua siri ya ufalme iliyopo kwenye kutoa. Yaani mtu ambaye ameshikilia shilingi 1000 leo, hataki kuitoa leo, itabaki 1000, haitatumika, haitafanya chochote, haitaongezeka. Lakini unapotoa unapokea, ni kanuni ya Mungu. Nilikuwa jana namfundisha ndugu yangu mmoja, tulikuwa tunajadili mjadala mmoja, alafu nikawa namwambia, anasema tunapata haki kwa kuamini. Nikawa namwambia, nikamwambia chochote unachoamini ndicho unachopata haki. Kwa hiyo ukiomba masaa mawili ukaamini dakika 5, haki yako ni ile ya dakika 5, yale uliyoomba kwa dakika 5, kwa sababu ndio siri ya ufalme. Na maandiko nikamfunulia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 15 mstari wa 6, anasema Ibrahimu akamwamini Mungu akahesabiwa jambo lile kuwa haki. Hivyo najua hiyo ni siri ya ajabu sana ambayo muamini anatakiwa awe nayo. Ukimwamini Mungu ndio unafanyika kwa haki. Kuna mtu mwingine anaingia kuomba lakini hamwamini huyo Mungu anayeomba. Yaani kuna vitu anaingia kama bahati nasibu, sio kwamba ana uhakika wa mambo yatarajiwayo. Anaomba, anasema Mungu naomba gari, Mungu naomba nyumba, Mungu naomba, lakini anasema nitavipata wapi? Mwenye mshahara wenyewe shilingi 55,000, mshahara wenyewe 200,000. Yaani anaomba lakini anaangalia vitu, anaangalia mazingira, anaangalia watu. Ibrahimu angeangalia mazingira, angeangalia hali, asingemtoa Isaka. Ibrahimu hakugeuka nyuma. Ibrahimu alisonga mbele. Mambo ya rohoni hayatakiwi ugeuke nyuma, unatakiwa usonge mbele. Unamwamini Mungu, unapata uhakika, unasonga mbele. Siri ya ufalme ikifunuliwa juu ya imani, juu ya kumjua Mungu, juu ya upendo kwa Mungu, juu ya wivu wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa moyo, kwa akili zako, kwa nguvu zako zote. Halafu Mungu anasema kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu, anaona jinsi ambavyo mtu anaweza akafanya kitu kwa mume wake, kwa mke wake. Anaona jinsi vitu ambavyo mtu anaweza akatoa michango kwa uaminifu ya kitchen party, ya harusi. Anaona vile mtu anavyoweza kujigharimu kwa ajili ya kuchangia sio nini. Wengine wanaendaga hadi pale mbele, wanamtuza yule mtu, anarusha hela, anarusha hela, anarusha hela, anarusha hela. Vile ambavyo anaweza akatoa vile. Kesho yake, hiyo ni Jumamosi, kesho yake anaenda kanisani, wakati wa kutoa sadaka anachukua shilingi 2,000 anaenda anatoa. Jana ametoka kuzimwaga hela kumtunza mtu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anaangalia hivi mtu kweli amemwaga jana kule, leo amekuja kanisani kwenye madhabahu anaenda kutoa shilingi 200. Kwa kuna vitu fulani ambavyo usipojua siri za ufalme unaweza ukaenda kanisani kwa wema ukarudi na laana. Usijiulize kwa nini naenda machoni pa Bwana narudi na laana. Kaini alirudi na laana, alikuwa ameenda kujihudhurisha mbele za Bwana, hakujua siri za ufalme. Abeli alijua siri za ufalme, akabeba vilivyo vinono akaenda navyo, amerudi na baraka, akauawa. Licha ya kwamba alikufa, lakini baraka bado zinanena mpaka leo juu yake. Baraka bado tunaziongelea leo. Kaini mpaka amerudi mzima, lakini amerudi na laana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ujue siri za ufalme, uone jinsi gani utatembea kwenye baraka za Bwana. Baraka za Bwana zinachukuliwa kwa siri za ufalme. Ni maombi yangu Bwana atufunulie macho ya rohoni tupate kuzijua siri za ufalme. Hata tunavyokuwa katika mfungo namna hii, tujue siri ya ufalme. Maandiko yanasema wakajinyenyekeza katika mto Ahava, kina Ezra wakajinyenyekeza katika mto Ahava, wakafunga ili kupata njia iliyonyoka kwa ajili yao, ya watoto wao na mali zao. Walifunga wakajinyenyekeza kwa Bwana. Maandiko yanaeleza kwamba baada ya kufunga wakamuona Bwana, Bwana akawapa maelekezo. Kumbe hata tunavyofunga namna hii, kuna namna Bwana atatupa maelekezo. Siku zetu zijazo ni njema sana. Mwaka 2022 ni mwema sana. Jigharimu leo kwa kufunga, jigharimu leo kwa kuomba, jigharimu leo kwa kutoa sadaka na dhabihu, jigharimu leo kwa kujinyima kwa sababu ya mwaka ujao, ili usitembelee kwenye upako wa mwaka 2021, mwaka 2022. Utembelee upako wa mwaka 2022. Usije ukapeleka uharibifu wa 21 kwenye 22, kwa sababu Bwana anaenda kutupeleka viwango vipya. Nasi tunajinyenyekeza mbele za Bwana, tutafute njia iliyonyoka kwa ajili ya mwaka 2022. Tunajinyenyekeza kwa Bwana tukiumaliza huu mwaka kwa salama. Bwana katuonyeshe njia itupasayo kuienenda, kwa sababu jicho la Bwana halitatupungukia, sikio lake halitakaa kimya kutusikia, kwa sababu Bwana atanena nasi. Hakika kwa uaminifu wake atasema nasi. Na Mungu anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Hata tunavyoomba wakati huu, kuna namna Bwana anatenda mambo makuu. Nataka twende mbele za Bwana siku ya leo kwa moyo wa shukrani. Tunaenda kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya kuimaliza wiki yetu ikiwa ni Ijumaa, lakini tunaenda kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya mwendelezo wa mfungo wetu wa siku 21. Nataka niombe sasa kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa rehema na neema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya Ijumaa njema, asante kwa ajili ya mwisho wa wiki. E Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa mioyo ya shukrani. Tunajua shukrani huleta ongezeko, tunajua shukrani hufufua vilivyokufa, tunajua shukrani, Mungu uliye hai, inagusa moyo wako na wewe unakaa na wanyenyekevu kwenye kiti cha enzi, wale tunaokuja mbele zako kwa kunyenyekea kwa moyo wa shukrani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, sante kwa uhai, sante kwa afya, sante kwa amani uliyoiachilia wiki nzima hii. E Bwana, tunakuja mbele zako kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyoyafanya ndani ya wiki hii. Mungu uliye hai, sante kwa vile ambavyo unafungulia neema ya kuiendea wiki ijayo kwa ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako. Tunapokuja mbele ya uso wako, tunaomba kibali cha rehema na neema kikawe dhahiri kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Tunaomba siku hii ya leo Bwana, ikiwa ni siku ya 10 ya mfungo wetu pia, Mungu uliye hai, tembea nasi Mfalme, ukatutafakarishe mambo yatupasayo kuingia kwa shukrani. Maisha yetu Mungu uliye hai yakawe na nuru isiyo ya kawaida tunapoelekea kushukuru wewe, e Mungu Mfalme. Ninaomba Bwana ukazipokee sadaka za watoto wako wanazozileta mbele ya uso wako kwa ajili ya Ijumaa ya leo, kwa ajili ya kukamilisha wiki, kwa ajili ya sadaka za shukrani kwa ajili ya wiki hii. E Bwana, ninaomba Mungu uliye hai ukaifunue siri hii mioyoni mwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ukaitakabali sadaka hii ifanyike manukato kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Sasa naomba nitoe tangazo moja muhimu sana kabla sijaenda kutaja namba zetu za mawasiliano, lakini naomba nitoe tangazo muhimu sana. Naomba leo kwa wewe mfanyakazi ambaye unaenda kazini, na wewe ambaye mfanyabiashara, kwa namna yoyote, nataka ukapige picha kiti unachokalia pale kazini kwako. Piga picha kiti ambacho nakalia kwenye biashara yako, lakini ikiwezekana piga hata picha biashara yako. Kama hamna kiti hapo, piga picha biashara yako.
Kesho kutakuwa kuna maombi maalum Jumamosi ya kesho. Roho wa Bwana anasema na mimi ya kwamba tutafanya ukombozi wa viti vyetu. Unajua katika ulimwengu wa roho, Bwana anapotuketisha, anatuketisha kwenye kiti. Hata mafanikio unaketishwa kwenye kiti cha mafanikio. Kwa hiyo nataka uende ukapige hiyo picha kiti yako, kaa nayo, halafu nitafundisha. Halafu nikishafundisha kuanzia saa 6 usiku leo nitakupa maelekezo. Sasa kuna watu wengine ukishaongea tu hivi anaenda anapiga picha na kurushia moja kwa moja, anajua wacha kitangulie. Sikiliza, ukikirusha sasa hivi kabla hatujaanza maombi unapoteza nafasi ya kukiombea, kwa sababu sitaomba saa hizi kwa sababu ya muda bado haujafika. Kwa hiyo unaomba ufate maelekezo, usirushe tu ukasema mchungaji, bora mimi itangulie ndio itaombewa mapema. Si kweli, kwa sababu nitaifungua, sitaomba kwa sababu sio muda wake. Nitakavyoanza saa 6, cha kwako nilishakifungua leo saa 2, na wakati sio muda wa maombi, sitaweza kuomba. Kwa hiyo ninaomba ufuate maelekezo, ni kuanzia saa 6 usiku leo. Kwa hiyo nitatoa maelekezo kabla ya saa 6 na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo tafadhali sana, ninaomba tu uipige hiyo picha kiti yako, ama upige picha ofisi yako, chochote kile ambacho kinafanya representation ya mahali ulipo, lakini sana sana kiti, narudia sana sana kiti ndio nachokitaka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nitaelekeza kiti kina maana gani, na baada ya hapo nitaomba, utaona mabadiliko. Tulishawahi fanya maombi haya mwaka jana, na tulivyofanya shuhuda nyingi sana zilikuja, watu walipandishwa vyeo, watu waliongezewa mishahara, watu walipata safari nyingi, watu walianza kuheshimika. Kuna mama mmoja akasema hivi, kumbe nilikuwa hivi nani aliyeleta? Mchungaji, hebu niambie nani aliyefanya uharibifu? Nikasema sikiliza, imradi umeshaona kibali kimekuja cha ajabu, usitafute nani aliyeleta uharibifu, kwa sababu haina haja. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalikuwa yametokea mwaka jana tulivyofanya maombi kama haya. Nilikuwa nasubiria kwa hamu Roho Mtakatifu aniambie tuyafanye tena, na sasa ameruhusu tuyafanye tena. Kwa hiyo piga picha yako, naomba ukae tu na hiyo picha, usubirie maelekezo. Mungu wangu akubariki. Unaweza kuwasiliana sisi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.